Makamu wa Rais, karibu sana katika eneo letu la mradi. Leo ni mara ya pili kama ulivyokuwa umetuambia last time kwamba maji yatoke inapofika mwezi Juni. Maelekezo uliokuwa umetupa tumeyafanyia kazi kwa kina, na hivi sasa tumefikia hatua ya wananchi wameanza kupata huduma ya maji. Kazi kubwa imefanyika, mabomba yote yametandikwa, na hivi leo hii tunapoongea maji yameshafika tenki la Kiberenge, na baada ya hapo leo hii tutafungulia kuyapeleka kwenye tenki la Budoi na kuelekea tenki la Same. Kama unavyokumbuka Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa tulipo ni eneo letu la intake. Baada ya presentation hii tutakupitisha, utaenda kuona picha. Awali ilikuwa kama hivi, tulikuwa bado hatujaruhusu maji kuweza kuingia kwenye hii pump house yetu, kwa sababu installation ya hizi pump ndani zilikuwa bado, kwa sababu mabomba kama unavyofahamu Mheshimiwa Makamu wa Rais yamekaa ardhini muda mrefu, kuna vumbi. Kwa hiyo hiki kipindi haya maji yanatoka huku yako treated, lakini utaona yanapokuwa yanafika outlet yanakuwa bado hayako clear. Kwa hatuwezi kuwaruhusu wananchi kuyatumia immediately mpaka hapo tutakapofanya flushing ya kutosha kwenye mabomba yetu.
Niwaombe watendaji wetu, maji yapo, swala la kumuunganishia mwananchi tusianze tena visingizio mara dira hakuna. Mimi nataka niwaambie, mimi kijana bwana, ukizingua tutazinguana. Sio mwananchi anataka kuunganishiwa maji miezi 6, miezi 3, hapana, haiwezekani. Hawa watu wameteseka kwa muda mrefu, tulifanya hili jambo kila mtu aweze kupata huduma ya maji na aone kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu. Lakini jambo la pili ni haki ya mwananchi kupata maji. Lakini ni marufuku kwa mtendaji ama mtumishi wa Wizara ya Maji kumbambikizia mwananchi wa Same Mwanga bili ya maji. Ametumia maji ya 3,000 alipe 3,000. Ametumia maji ya 5,000 alipe 5,000. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa hivi Wizara ya Maji tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunakwenda kutumia mita za maji kama za luku ya umeme. Kwa hiyo unalipa maji yako 5,000 yameisha, unaingiza tena.
Baada ya dhiki ni faraja. Na faraja yetu ni nani? Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa na msaidizi wake Mheshimiwa Mpango. Tuwapigie makofi mengi sana sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi hapa machache ambayo tunayozingatia sasa hivi, maji haya yasiwe kwa wachache. Huu ni mradi mkubwa, uzalishaji wake ni mwingi. Wananchi wa maeneo haya kwanza yaliokuwa karibu na huu mradi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutatoa maelekezo, lakini kubwa, unapokuwa karibu na waridi lazima unukie.
Mzee Cleopa David Msuya, katika salamu yule mzee aliniambia mambo kadhaa, lakini moja kubwa aliniambia, makamu, akija Jumbe mwamkie hapo hapo. Wananchi wa Same Mwanga, wana CCM hodari, wamekuwepo mradi ambao umekuwa kwenye makaratasi kwa miaka 19. Nikasema 19? Akasema ndio. Sasa utusaidie. Ndio maana siku ile nilipokuja pale nikiwaza umri wa miaka 19 ni mtu mzima, si ndio? Watu wanasubiri maji miaka 19. Kwa viongozi wa wizara na uongozi wa mkoa, muhakikishe sasa maji yanatoka, hao wengine vijiji vyote hivi vinavyozunguka tusisikie watu wanalalamika tena maji hakuna. Nimeona mwenyewe kwenye chanzo maji yanatosha kabisa. Sasa muanze na hawa wa karibu, muwapelekee maji ili na wao wautunze. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Mwanga oye! Mwanga oye! La pili, siku ile nilipokuja hapa nilikuta watoto wa shule ya sekondari pale wakanililia, baba wewe, maji tunashindwa hata kuoga, tunataka kupanda miti hatuwezi kupanda miti. Sasa maji yamefika. Kwa hiyo nawaomba sana sana, nataka Mwanga Same ibadilike. Sasa tupande miti, nataka Same Mwanga ya kijani. Tunaelewana?
Tunaelewana? Sababu hii itatubadilishia mambo mengi, itatupa hewa safi, itatupa mvua nyingi zaidi, itatuondolea magonjwa. Kwa hiyo niwaombe sana sana. Lakini kwa uongozi wa mkoa, wakati tunarudi hivi, kulikuwa na kundi kubwa sana la ng'ombe pale. Kwa hiyo mkae pamoja kama uongozi wa mkoa, uongozi wa wilaya, muone namna ya kuweka utaratibu wapate malambo ya kunywea maji. Isije kuwa sasa tunaanza maji hayo hayo ya kunywa na sisi humo humo. Hapana. Nilishawahi kuambieni, ukiwa kiongozi, ukiwa mtumishi wa wananchi hawa, hutakiwi kulala. Nchi ambayo bado inaendelea kama ya kwetu, wananchi hawa wanachota maji ya visima mpaka lini? Alafu sisi tunapiga usingizi, haiwezekani. Kwa hiyo mmefanya jambo jema, ninawapongeza kwa dhati ya moyo wangu. Na ndugu zangu wa Mwanga, Same, lakini pia Korogwe, mimi naweza kwa Wakristo naweza kujifananisha tu na Yohane Mbatizaji. Niwahakikishie Mheshimiwa Rais atakuja kuuzindua mradi yeye mwenyewe. Mimi nimekuja kujiridhisha tu kwamba kweli Juni hii maji yanatoka hayatoki, na nimeona mambo mazuri kabisa. Nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu, timu nzima ya Wizara ya Maji. Lakini niwaunganishe na TANESCO. Sasa nilipokuja pale siku ile, changamoto nyingine kubwa ilikuwa ni maji, ni umeme. Tunayasukumaje haya maji yaende mpaka huko? Umeme wa hapa nyumba ya Mungu pekee hautoshi. Kwa TANESCO na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati, napeleka pongezi za dhati kabisa. Hongereni kwa kazi nzuri.
Mungu ameleta baraka nyingi na wananchi sasa wanapata maji. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali ya mkoa tufikishie salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mwambie tunamshukuru sana wana Kilimanjaro, lakini hasa wilaya hizi mbili, wilaya ya Mwanga na wilaya ya Same. Najua na Korogwe imeguswa, lakini nikisemea Korogwe kama nachukua madaraka ya mwenzangu, lakini naisemea ya kwangu ya mkoa wa Kilimanjaro.
Mama Samia Suluhu Hassan. Ni hakika Samia anastahili kwa sababu mradi huu ulianza 2005 lakini unakuja kuisha mwaka 2024. Sio kazi nyepesi hiyo. Yaani huu ni mfupa ambao umeshindikana kutafunwa kwa muda mrefu, lakini alipokuja Mama Samia Suluhu Hassan mfupa umewezekana, ukatafunwa, umekuwa unga. Samia oye! Samia safi! Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru. Uliposema yale maneno hapa tulichanganyikiwa sana, tukasema hivi itawezekana? Lakini kwa kuwa ulisema ukiwa na dhamira njema na maneno yako ukawa unayaombea, kwa kuwa tunajua kwamba wewe ni mcha Mungu sana, vijana hawa kina Aweso na hawa wanaomsaidia walisimama kidete usiku na mchana, kama ambavyo alisema mwenyewe, kuhakikisha kwamba huu mradi unaisha na unaisha kwa wakati kabla ile tarehe ambayo umesema ungefanya jambo haikufika. Lakini nikuhakikishie kwamba mkuu wa mkoa na timu yake kwenye mkoa wetu nao waliendelea kufuatilia usiku na mchana. Tuna mkuu wa mkoa mahiri sana, anafanya kazi, hachezi.
Anatekeleza ilani ipasavyo. Kwa hiyo nikushukuru sana, nikuombe tu kwamba Mungu akutunze, Mungu akubariki, lakini aendelee kukupa afya njema ili uendelee kumsaidia rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan.